Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Awali nianze kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tumekuwa hapa kwa uwezo wake na kuwafikishwa kwake. Isingekuwa kuwa hapa sisi kama si taufiki yake na kutaka kwake kuwa hapa. Ndugu zangu, ikiwa tumo katika mazingira ya furaha, tunafurahi kwa ajili ya wenzetu wawili ambao leo ni siku yao tukufu, siku yao yenye furaha, siku yao yenye vigelegele, siku yao ambayo Allah aliwakadiria katika maisha yao kwamba leo watafurahi kwa kufunga ndoa kama ibada na kufunga ndoa kama amri na kufunga ndoa kama maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah awajalie khairi katika ndoa yao, awape baraka, awape utulivu na sakina kama alivyoviahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wahudhuriaji, bila ya shaka tunatambua kwamba neema za Mola ni nyingi. Neema za Allah muumba juu yetu ni nyingi mno, mutatabia bitatabi'u al-laili wan-nahar. Neema za Mola kwetu zinafatana mfatano wa usiku na mchana. Unavyoona usiku na mchana vinafatana, na ndivyo neema za Allah kwetu zinafatana. Amesema Allah kwenye Qur'an katika suratu Ibrahim aya ya 34, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtaamua kuzihesabu neema za Allah hamwezi kuzihesabu mkazimaliza. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa neema hizo nyingi kubwa ni neematu ziwaji, ni neema hii ya ndoa, ni neema ya ndoa. Atakubali ni maneno haya anayoyasema kwamba kweli ndoa ni neema yule ambaye ameshaingia kwenye ndoa, ameshaingia kwenye hii neema, atakubali hivyo. Wa huwa ayatun min ayati llah, licha ya kuwa ndoa ni neema, bali ni ishara na ni alama miongoni mwa alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una wasiwasi na uwepo wa Mola wako Allah, basi pitia ndoa ikutambulishe hivyo. Ndoa ni alama, ndoa ni ishara ya kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe amelisema hilo kwenye Qur'an katika surati Rum aya 21 aliposema, wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake. Miongoni mwa ishara zake Allah kwamba yupo ni pale alipokuumbieni nyinyi wanaume wanawake, na akataja lengo la kuomba wanawake kwetu ni lipi, akasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mawadda ambayo ni mapenzi ya hali ya juu, wa rahma, na akajalia rehma, kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayat, katika hili la kuoana mume na mke kuna ishara nyingi mno, lakini si kwa watu wote ishara hizo, bali liqaumin yatafakkarun, ni kwa watu wanaofikiria. Jambo la tatu pia, hii ndoa kwa kuwa tumeona ni neema na kwa kuwa tumeona ni ishara ya uwepo Mola, jambo la tatu, hii ndoa ni sunnatun min sunanil mursalin, ni sunna katika sunna za mitume. Nini maana ya sunna? Sunna hapa ni mwenendo, Ni ule utaratibu, ndo maisha na ndo sera waliokuwa nayo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani Ar-Ra'di imesema aya hiyo, walaqad arsalna rusulan min qablik, walaqad arsalna rusulan min qablik, hakika tumewatuma mitume wengi kabla yako Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, mitume hao tuliwatuma wengi kabla yako, tuliwajalia wawe na wanawake waliowaoa, lakini pia na watoto waliowazaa. Mbali na hayo, pengine yaweza usiniamini kwamba mitume kweli walioa. Ndio walioa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazawaja bi akthari min imraa, yeye alioa zaidi ya mke mmoja. Yeye alioa zaidi ya mke mmoja, na huyo ndiye aliyesema mwenyewe, wa inni atazawaju nisa, na hakika mimi ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakaye ondokea katika suna yangu hii akaiacha, basi si katika wafuasi wangu, si katika wafuasi wangu. Sasa tunaoa kwa sababu tumejaliwa tupende hilo la kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupendelea kuoa katika maneno yake mengi ndani ya Qur'an, na muda si rafiki na hautotusamehe kuelezea maeneo mengi Allah alivyotupendelea sisi tuoe, bali katika ayati za Qur'ani nyingi nitaje aya moja ambayo Allah amesema kwenye hiyo aya, fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu, basi oeni, ma taba lakum minan nisa, waliokupendezeeni katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, kuanzia wanawake wawili, watatu na wangapi? Na wanne. Na wanawachuoni wakastambat kupitia hii aya kwamba asili kwa mwanamume ya kuoa ni kuanzia wanawake wangapi? Kuanzia wanawake wawili. Mmoja si asili kwa mujibu wa hiyo aya. Kadhalika Uislamu unakuja kutupendelea sisi kuoa na ukatuhimiza tuoe ni kwa yale yanayoambatana katika hiyo ndoa, katika maslahi yake mengi. Kijana aliyeoa bila shaka atakuwa hadhir na mimi kama hajawa mbali. Kijana na mshenga wake bila shaka utakuwa hadhir na mimi ili waweze kufaidi ni yapi maslahi ya kuoa. Yawezekana tangia anachumbia ana maslahi machache anayoyajua kwenye kuoa kwake, lakini hebu tumie vidaka hivi vichache kumuongozea katika maslahi hayo anayoyajua, kwamba ulipooa kuna maslahi kadha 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 kadha. Hebu muombe Allah aithibitishe ndoa yako na aijalie iyakute maslahi haya na miyafaidi kwenye ndoa yenu. Miongoni mwa maslahi ya kuoa ni ihsanu azawjain, ni wana ndoa kupata ihsan. Nini ihsan? Ni kulindika na kuhifadhika na ule uchafu wa zinaa. Kama mlikuwa hamna sababu za kuwalinda ila mfanye zinaa, basi sababu imefanya nini? Imepatikana. Faziwaju hisnun lirrajuli walmar'a, ndoa ni kinga ya kumkinga mwanamume aliyeoa na kumkinga mwanamke aliyeolewa, min alwuqu'i fi ma harrama Allah, katika kutumbukia katika yale ambayo Allah ameyaharamisha. Tunapotaja kwamba anwani ya muhadhara wetu na mada yetu ni umuhimu wa ndoa katika jamii, moja ya faida za ndoa katika jamii ni jamii kulindwa na kuhifadhika na jambo la hatari, jambo ambalo litasababishia jamii kupata kwanza maradhi ambayo wazee wetu hawakuyajua, lakini pili kuhifadhika na mabalaa na misiba pale ambapo atachukia Mola, lakini tatu ni mauaji na uadui wa hapa na pale ya wanajamii wenyewe, kwa sababu mimi sitokuwa radhi kumuona kijana wako amembebesha mimba mtoto wangu wa kike, siwezi kukaa radhi mimi. Lakini kadhalika wote wanajamii kwa ujumla watakereka, kwa sababu mtoto wa jamii fulani na nasaba fulani Amemsababishia binti wa jamii fulani na sababu fulani, pengine ameacha masomo yake, kafukuzwa shule. Kwa nini? Kwa sababu kijana wao amembebesha mimba. Kwa hivyo katika faida za kuoa, faida ya kwanza ambayo tuitangulize ni kulindwa hawa wanandoa, mume na mke, wasifanye tendo haramu la zinaa. Amesema Allah kwenye Qur'an Al-Isra aya 32, wala taqrabu zina, wala msikurubie nini? Msikurubie zinaa. Kwa nini msikurubie zinaa? Allah ametaja hasara ya zinaa, akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu zinaa imekuwa ni uchafu, na kweli zinaa ni uchafu. Lakini pili, saa sabila ni njia mbaya ya kumpatisha mtu na maradhi. Ndugu zangu, katika moja ya hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataja faida hii ya kuoa kwamba inajalia kuepukikana zinaa, aliposema ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baa falyatazawwaj, mwenye kuweza miongoni mwenu gharama za ndoa basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa ni sababu ya kuinamisha macho, wa ahsanu lilfarji, na kuoa ni sababu ya kuhifadhi utupu. Haya ni maneno ya mwalimu wetu, mtume wetu, kipenzi cha Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba kwa sababu ya maslahi ya ndoa, kijana aliyeoa anakwenda kuyahifadhi macho yake, kijana aliyeoa anakwenda kulinda utupu wake. Tayari anapakupeleka macho yake kwa mke wake, anapakupeleka utupu wake kwa mke wake. Hii ni faida ya kwanza miongoni mwa faida nyingi za kuoa, ndiyo maslahi. Lakini maslahi ya kuoa ya pili, takthiru nasli ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kupatikana ongezeko la ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo umma wa Muhammad unatishia ulimwengu kuwa na wafuasi wengi zaidi ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu wanaoa, na wakishaoa mmoja hawatosheki na hawakubali, wanataka waongeze mke wa pili, na mwenye mke wa pili pia anataka niongeze mke wangapi? Mke watatu. Wote hawa wanakuja kukuzalia watoto. Allah wajalie wawili walioana leo wazae, na Allah wape moyo wa kuzaa kweli kweli, wasiwe na ule moyo wa kujipangia uzazi kwamba wanataka wazae kila baada ya miaka mingapi? Miaka 5. Na kwa vile wao nimeambiwa ni wasomi, hili tunawapa nasaha mwanzo wa ndoa yao kwamba ebu usomaji wenu huo na usomi wenu usikupelekee kutafuta laana za Allah subhanahu wa ta'ala, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, mkenda kuwaua watoto kwa njia ambazo nyinyi mtaziweza wakati ule, lakini hamtoweza laana za Allah kuzikabili na kuzizuia. Nendeni mkazae, ijapo mzae kwa mpangilio wa Uislamu huo huo ambao unausema kama aya ilivyosema, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, na wazazi wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Miaka miwili kamili. Wataalamu wanatuambia mtoto anayenyonya maziwa ya mama yake kwa miaka miwili atakuwa ana afya yake nzuri kabisa. Sasa tujalie huo ndio muda kwamba miaka miwili amenyonyesha, mwaka wa tatu ebu na abebe mimba, afanye nini? Azae. Kwa utaratibu huo mkienda hivyo mtapata watoto pengine watano ndani ya miaka 10 na ngapi? 15. Watoto wangapi? Kataeni uzungu, kataeni usomi wa kijahili. Yani ni usomi lakini ni usomi wa kijahili, kwamba miaka 5 mtoto mmoja, kwa maana 15 watoto wangapi? Watatu. Na wakati mwingine watakuona wewe ni mshamba, yani wewe miaka hii michache na watoto wote hawa wanataka miaka 15 uwe na mmoja au watoto wawili. Na wakati mwingine nasema hapo stop, acha hapo, usilete mwingine. Nasema hapana. Miongoni mwa faida za kuoa, kijana ulioa leo na binti uliolewa, ni takthiru annasli, ni kupata ongezeko la watoto. Lakini pia tukwambie kijana kwamba wewe ukioa huna hasara.
Ukioa watoto wengi huna hasara, bali una faida. Miongoni mwa faida za kuwa na watoto wengi ni kutarajia kumpata kijana mwema. Miongoni mwa faida na mafao ya mzazi baada ya kufa, yaani wewe mzazi ukishakufa una mafao yanakufuata huko, ni kuwa na mtoto mwema. Hadithi imesema idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akishakufa yanakatika matendo yake isipokuwa mangapi? Matatu. Hayakatiki kumpelekea faida. Moja ya hayo kama hadithi ilivyosema, au waladun salihun yad'u lah, ni kumpata mtoto mwema ambaye atamuombea mzazi wake. Ndugu zangu, faida nyingine ya tatu kwa haraka haraka ni aziwaj sitru lizaujain wa wiqayatun wa jamal. Ndoa ni sitra wamejiwekea wanandoa. Hii ndoa ni sitra wanakuwa wamejiwekea wanandoa, bali ndoa ni wiqaya, ni kinga, na ndoa ni jamal, ni uzuri, kama Allah alivyosema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Niwaulizeni, vazi kwa mwanadamu lina manufaa yapi? Vazi kama kanzu hii kwa mwanadamu ina manufaa gani? Ina faida gani? Bila shaka faida ni kustiri uchi wake na kuhifadhi mwili wake. Sasa tunakwambia kijana, ulipooa fahamu ya kwamba mkeo kwako ni kama vazi ambalo limestiri uchi wako na mwili wako, na wewe kwake ni kama vazi ambalo limestiri uchi wake na mwili wake. Kwa hivyo kuoa katika maslahi yake ni sitra lizaujain, ni sitra wamestirika wanandoa wawili. Faida ya nne ya kuoa, anna lilmar'ati sakanun lirrajuli. Almar'atu sakanun lirrajuli, ni kuwa mwanamke ni sakan, na hapa sakan ni nyumba kwa ajili ya mwanamume, kama Allah alivyosema kwenye Qur'an Al-A'raf, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kwa nafsi moja, wajaala minha zawjaha, na kwa nafsi hiyo moja akajalia Allah mkewe, liyaskuna ilaiha, ili apate kutulizana, sakan. Kwa hivyo kijana, ulipooa huyu mkeo kwa sasa tayari umepata sakan, yani umepata utulivu kwake yeye. Fakama anna al-insana yattakhidhu al-maskan, kama ilivyo mwanadamu anajifanyia maskan, anajifanyia nyumba, anajenga, anatengeneza, liyastatir bihi, ili kwa nyumba ile apate kujistiri ndani mwake, ajistiri kwa jua kama hili, ajistiri kwa mvua, ajistiri kwa upepo huu, ajistiri kwa baridi, ajistiri kwa maadui wezi, ajistiri nyumba yake hiyo. Yattaqi bihi alhar walbar wa ghairi dhalika fa inna zawja takunu sakana lizawjiha. Ni hivyo hivyo mwanamke anakuwa ni nyumba ya kumstiri mme wake, yatumainu ilayha, atatulizana kwake, wayajidu fi qurbiha al-uns waraha, na atapata raha, atapata liwaza kwa kujikurubisha kwa mke wake muda wote. Kijana ulioa leo, tunakwambia kwa uhakika wa maneno ya kwamba ulikuwa hujapata raha, sasa unakwenda kuipata raha. Ulikuwa hujapata utulivu, sasa unakwenda kupata utulivu. Kajiandae na raha hiyo na kajiandae na utulivu huo. Lakini faida ya tano ni ndoa katika maslahi yake ni almawadda warahma. Ndoa hii ni mawadda na ndoa hii ni rahma. Tumeyasoma kwenye aya ya mwanzo Ar-Rum 21 kwamba Allah amejalia kwenye ndoa mawadda na rahma. Mawadda hutoyapata kuwa na nyumba nzuri, na nyumba umeijaza masofa, nyumba umeijaza maskilini, nyumba umeijaza atilfaz, yani kuna kila aina ya kisasa katika vyombo kwamba vikupe raha, huwezi kupata mawadda. Hata kama utaingia kwenye gari lako la kifahari uwashe kila Aina ya chombo ambacho kimo kwenye gari cha kukupa raha, huwezi kupata mawadda. Lakini pia mawadda huwezi kuyapata kwa mali nyingi uliyokuwa nayo. Mawadda huwezi kuyapata kwa kazi ambazo unazo. La, mawadda yamo kwenye ndoa ya Kiislamu, ndoa ambayo imefuata misingi ya Kiislamu ndio utapata mawadda. Na mawadda ni zaidi ya mahaba. Mahaba yako chini ya nini? Ya mawadda. Na mawadda hayapo kwa mtoto na baba yake, wala kwa baba na kwa mwanaye, wala kwa mama na, bali mawadda yako kati ya mme na nani? Mme na mke. Nendeni mkapiane mawadda na rahma, kuhurumiana, kujaliana, ndio yamejaa kwenye ndoa. Na haya yote yanaleta maslahi katika jamii. Wanandoa wakishapiana mawadda, basi watapata utulivu wale wanawake kwenye jamii ile. Kijana atakuwa mbali nao kwa sababu mawada yake yako kwa mkewe, lakini pia na mke pia atakuwa amekuwa mbali na wale waume za watu pia. Kwa nini? Mawada yake yako kwa mmewe. Jamii imefaidi ndoa ile na inaburudika nayo. Maslahi ya sita tukimalizia, as-saada wal-i'anatu ala taa. Baada ya kuoana, walioana watakuwa wamepata as-saada, kwa maana ni furaha, wal-i'anatu ala taa, lakini wanakwenda kupeana usaidizi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal khair, na wanapata khairi nyingi zaidi. Hadithi ya Ibn Hibban ambayo sahaba mtukufu Saad radhiyallahu anhu anaisimulia, Mtume alisema arba'u min as-saada, vitu vinne ni katika mafanikio ya mwanadamu duniani. Ukishapata vinne hivyo, wewe dunia umeizunguka kwa faida na kwa furaha. Vitu vinne tu Mtume akavitaja. Kitu cha kwanza, almar'atu saliha, ni kumpata mke mwema. Kitu cha pili, almaskan, kupata nyumba nzuri ya kuishi, alwasi, nyumba pana. Waljaru salih, ukampata jirani mwema asiyekusumbua. Walmarkabul hani, na ukapata chombo tulivu cha kufikisha ugendako kwa muda ule ule na kwa raha, mwili ukiwa umetulizana. Vitu vingapi hivyo? Vinne. Kijana leo tunamwambia tayari ameshapata kimojawapo, tumuombee kwa Allah ajalie mkewe awe ni mke mwema, maana anaweza kaenda akawa ni mke muovu. Kijana akajiuliza, nimeoa kwa sababu gani? Haya maswali wanajiuliza wengi waliooana, awe ni kijana awe ni binti, akiingia kwenye ndoa tu anajiuliza, kwa nini nimeoa? Kuna nini kwenye ndoa? Kwa nini? Baada ya kupata heka heka za ndoa, akamwamrisha mkewe asiamrishike, akamwambia mke wangu simama, asisimame, mke wangu kaa, asikae, mke wangu njoo na asije. Wako wanawake kama hao. Huyo si mke mwema. Mke mwema ni yule ambaye ukimwamrisha anafanya nini? Anaamrishika, na ukimkataza anakatazika, na ukimuelekeza anaelekezeka. Si yule wa kumwamrisha akabaki ngangari. Nasema nyota bingambiranye ukanza rasi. Wako wanawake kama hawa waovu ambao Uislamu hauwataki. Kwa hivyo kijana, tunakuombea kwa Allah ajalie mke wako awe ni mke mwema, asiwe ni mke muovu. Ukenda ukajutia mahali yako, ukajutia na gharama zako, na ukajutia hata marafiki zako ambao uliwabeba kwamba nisindikize nini nikaoe. Lakini pia tumuombee binti aliyeolewa leo ambaye sasa ni mke wa mtu, naye pia Allah amjalie mumewe aliyemuoa awe ni mme mwema, ili naye asije akajiuliza swali, kwa nini nimeolewa mimi? Si afadhali ningebaki na wazazi wangu tu? La, kijana, hebu nenda uwe mume kwa mke wako, usiwe ni mwanamme. Na binti muolewa, nenda uwe ni mke kwa mume wako, usiende kwa mwanamke. Maana yake ni vitu viwili tofauti. Wakikuuliza kijana, wewe kwa mke wako ni mwanamme au ni mme? Jibu halisi, sema mimi ni mme, si mwanamme. Kwa nini? Maana ya mme, anampa mawadda ya kutosha mke wake, anampa raha mke wake, utulivu mke wake, kama tulivyosikia na saa za Sheikh. Mume ni yule anayejishusha kwa mke wake.
Tunaambiwa na kiongozi Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mimi niwapo kwa mke wangu nyumbani ninakuwa kwa kama vile mtoto mdogo, lakini ninapotoka nikenda huko msikitini, nikenda kazini, barabarani kwa wanaume wenzangu, na kwa mimi ni nani? Mimi ni mwanamume. Anapokuwa kwa mkewe ni mtoto, nani anayefanya ya kitoto, lakini akitoka wanaume wenzie anakuwa kweli mwanamume. Wakati mwingine sauti ziwe legevu kwa wake zetu. Wakati mwingine hata jina lake ulibadilishe. Kama alikuwa anaitwa Fatuma, basi muite Fatu, muite Fatu, abe mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio raha ya ndoa. Isi wakati mama fulani, sasa kama hajazaa utamuita nani? Mama kitumbua. Nasema hapana, nenda ukamuite Fatu. Hata kama ameshazaa mama fulani ndio muite Fatu, ndio nikwambie ni nani huyo? Ni Fatuma, jina lake la mwisho. Au anaitwa Mariam, hebu regesha mali, mali umekusudia Mariam, namuita mali ili asikie raha ya ndoa yake. Hebu tuwape raha wake zetu, wajihisi kwamba naam, tumeolewa, hatuko wazazi tena. Kwa hivyo hii faida ya tano ya ndoa ambayo ni maslahi na tunayatarajia kijana aliyeoa leo aende akayaanzishe ni almawadda warahma, nini? Ni as-saada wal-i'ana. Uende kupata saada, utulivu na raha ya ndoa, lakini pia ndoa yenu iwe ni i'anatu ala taa, msaidizani kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imesema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe, lakini wa khairu mata'i dunya, bora ya starehe za dunia zote hizo, almar'atu saliha, ni mke mwema. Allah wajalie nyote muwe hivyo. Nimalizie ya mwisho ya sita, aziwaj sababu lilghina wa kathratu rizqi, ndoa ni sababu ya utajiri na kuongezeka riziki. Kijana, tunakupa bishara njema kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, dini safi, dini inayokwenda na maisha ya mwanadamu duniani na huko akhira, inakuandalia mazingira ya kuongezeka kipato chako cha riziki baada ya kwisha kuoa ndoa ya Kiislamu. Aya ya Qur'ani imesema An-Nur 32, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara fasawfa yughnihimullahu min fadlihi. Hii ni ahadi ya Allah, na Allah haahidi uongo, kwamba waozesheni wajane miongoni mwenu na wale watumwa waliokuwa ni wema miongoni mwenu. Ikiwa walioana ni maskini, mafakiri, hawana uwezo na hawana kipato, basi Allah si muda mrefu atawatajirisha katika fadhila zake. Kijana, sasa unakwenda kuwa ni tajiri baada ya kuisha kuoa ndoa hii ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yenu iwe ya baraka, ndoa yenu iwe ya rehma, ndoa yenu iwe ya mawadda, ndoa yenu iwe ya kusikilizana, ndoa yenu Allah ajalie mpate watoto wema, lakini pia muwe ni watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, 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 baraka tele. Inshallah, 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 baraka tele. Kwa bwana harusi na bi harusi, kwa bwana harusi na bi harusi, kwa bwana